Ripoti ni za hapa stesheni. Sisi tumefika mara baada ya hat-trick ya Prince Mpumelelo Dube. Kama unavyoiona jezi ya Kachumita hapo, nipo na Nasoro pia, Nasoro Kipuli hapa stesheni kuzungumza kuhusiana na yale ambayo yalijili katika uwanja wa manispaa ya Kinondoni. Bana Kachumita, wali gani?
Mungu ni mwema, nimeamka salama, namshukuru Mungu na hali ya hewa inaruhusu. Basi holu ni holu, mambo yote yako vizuri.
Mambo burudani Kachumita.
Mambo burudani, ukiangalia na matokeo ya jana, basi leo hata chai usipokunywa na Hapana, tumeshatengua ubaya ubwela, ndio maana tukaamua kumfuata adui KMC tudili naye.
Ubaya ubwela unafanya kazi.
Na tumesikia wana mpango wa kuhama na kiama tunahama naye.
Uwanja unalipa ule bwana.
Uwanja unalipa ule kwa sababu hawezi kupiga misumari, wakipiga misumari nao wanautumia vile vile. Kwa hiyo tunapanga na wakiama tunahama nao tu.
Sasa misumari kwani walikuwa wanawapigania misumari?
Misumari brother walikuwa wanatupiga, walikuwa wameshirikiana na wenzao wananii wale ice cream.
Mmeachana uwanja.
Basi ule uwanja wakauchafua chafua, kila tukiingia pale mauzauza, tukaamua tumfuate tu kule kule aliko. Na kule ana mpango wa kuhama, kiama tunahama naye.
Bana, mwanzo umekuwa mzuri wa uwanja wa KMC, hat-trick ya Prince Mpumelelo Dube. Hii itafsirike vipi? Kwamba ilikuwa tatizo ni kiwanja kwa Mpumelelo kupachika mabao au wakati wake ulikuwa bado haujawadia?
Wakati ulikuwa hujawadia au ulikuwa umewadia, kwa sababu naomba nikukumbushe kwamba wachezaji tulionao ndio waliweza kufika fainali kombe la shirikisho, ndio wamekwenda kucheza robo fainali South Africa pale tumeondolewa na Mamelodi katika mazingira ya utata. Ni wachezaji hao waliofungwa na Tabora, ni wachezaji hao waliofungwa na Azam, ni wachezaji hao waliomfunga Simba goli 5. Ila kuna kitu kibaini kiko ndani kabisa, na ndio maana tukaamua kuacha uwanja wa Azam kwenda KMC, kwamba bwana, mipira hii ina mambo mengi, mipira hii kuna ndani ya pichi, mipira hii kuna nje ya pazia. Kwa hiyo tulichofanya, tulifanya kumfuata kule kule. Unajua ukimfuata mtu kwenye nyumba yake ambaye ameshakuwa mwenyeji, atakuwa mwoga kufanya aliyokuwa amefanya kwa Azam. Kwa hiyo hii ni mwendelezo na tumeshakibaini wapi tulikuwa tunakosea, ni wapi kwenye shida. Na wanakuambia hivi, ukienda kutibiwa hospitali wakishakupima kule maabara wakaubaini ugonjwa wako, basi tiba huwa imekamilika.
Kachumita, Young Africans imecheza ndio imepata bao 3, lakini Young Africans hiyo hiyo pia imeruhusu kufungwa bao 2. Tunatamani kujua wewe unadhani ipo imara au kuna maeneo ambayo bado hayajaimarika?
Bana, kwa upande wa goalkeeper kama unavyojua kwamba tulikuwa tunamtumia muda mrefu, na mchezaji kama yule anatakiwa kuwa na confidence au anaweza kama amelose confidence kwa sababu hajacheza muda mrefu, lakini nadhani hayo kama ni makosa ameyaona mwalimu wa goalkeeper, ataenda kuyafanyia kazi na tutaenda kuimarisha defense yetu. Nafikiri mambo yatakwenda vizuri, hatuna shaka juu ya hilo.
Kwa wewe umeona defense pale bado kuna vitu vinapeleka.
Najua kuna siku mtu anaweza kaamka vibaya akawa yuko katika mood ya kucheza vizuri, lakini huru ni huru kwa kiwango alichonionyesha, na naangalia kikosi cha mwalimu pale ameanza kuamini watu ambao tulikuwa tuwaoni hapo nyuma. Kwa hiyo inatupa picha kwamba tunaenda kupata kikosi bora. Kwa hiyo sina shaka katika hilo.
Umezungumzia wachezaji ambao walikuwa hawaonekani uwanjani. Mtu kama Faridi Musa muda mrefu toka alipopata majeraha mpaka kupata nafasi ya kuonekana uwanjani. Kibwana Shomari vivyo hivyo pia. Lakini jana naona mambo yamebadilika kidogo kwa upande wake. Kwamba Ramovic sasa amekuja kuonyesha au kutoa tafsiri ya kwamba ni mwalimu na ana uwezo wa kumtengeneza mchezaji yoyote akampa nafasi na akampa kile anachokihitaji.
Unajua wanadamu wana kawaida ya kukalili. Sasa inawezekana mwalimu aliyepita alikwisha kalili kikosi. Sasa huyu aliyekuja mwalimu mpya, ni kwa tafsiri ya mwalimu mpya lazima achezeshe kila mchezaji ili aweze kuona uwezo wake na jinsi gani atakavyoweza kumchezesha. Kwa hiyo nafikiri mwalimu amejaribu kuchanganya kikosi, wale ambao walikuwa wanacheza mara kwa mara na wale ambao walikuwa hawapati nafasi. Hiyo inapelekea hata wachezaji ambao walikuwa wanacheza vizuri lakini hawapangwi, sasa wanaanza kupangwa. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa, tegemee mambo makubwa kwa sababu wale wachezaji inaonekana bado ni wazuri. Tumeona jana na tujivunie kwamba mwalimu huyu aliyekuja ni mzuri pia. Naam.
Kwa tumemzungumzia mwana wa mfalme, lakini nikirudi kidogo huku kwa watani zako Simba Sports, wao pia wana Leonel Ateba. Kwenye record zake idadi ya mabao inayosoma mpaka sasa hivi ni mabao 5. Kwa jinsi unavyoitazama safu ya ushambuliaji ya wekundu wa Msimbazi Simba na kikosi chao, unaonaje?
Mimi bana, upande wa Simba siwezi kuongelea sana kwa sababu wana magoli mengi ambayo si na kwa sielewelewi yale magoli ya kutenga ambayo hata mimi naweza kufunga. Kwa hiyo yes, Kachumita nayo kakuta anafunga.
Kachumita
Kwa hiyo ninachofanya sasa hivi nafikiri huyu mwalimu nimpe nafasi niangalie mfumo wake mechi kama 4 5, yes.
Ramovic au Fadlu Davids?
Hapana, nasema mwalimu wa Dar es Salaam Young Africans. Tumpe nafasi tuone ni mfumo gani anaotumia katika kuscore magoli. Je, anatumia Wachezaji wote wa safu ya viungo wote wanaocheza mbele, hao tunamtumia Prince kama mfungaji mkuu. Hapo ndo naweza kukuambia kwamba tuna nafasi gani ya kupata mfungaji bora katika ligi mwaka huu. Naam.
Kwa jinsi Yanga ilivyocheza kwenye game ya jana, unadhani nini kilikuwa kinapungua kwenye game za kimataifa kuipa Young Africans nafasi ya kucheza kama ilivyocheza jana?
Unaona mchezo tuliokuwa tunaucheza jana, unajua michezo ya jana ni michezo ya ligi ya ndani. Mchezo ya klabu bingwa ni mechi kubwa, zina tension kubwa, zina maarifa mengi. Na mwalimu ni mpya, alafu unafikiri wachezaji wetu walikuwa hawana stamina kutosha kutokana na mabadiliko yaliyotokea hapa katikati. Lakini nafikiri kwa sababu mwalimu ameshaiona timu, anaendelea kuunda kikosi na tunapata nafasi ya kusajili wachezaji wengine katika dirisha dogo, tutegemee makubwa katika mechi zetu zilizobaki tatu. Tegemee makubwa kwa sababu tunahitaji kushinda mechi zote tatu ili tusonge mbele.
Na inawezekana.
Na inawezekana kwa kiwango kikubwa. Naam, kwa sababu anayeongoza ligi kwenye kundi letu ana pointi 9, anayefuata na pointi 4 na sisi tuna pointi 1. Kwa hiyo kukava pale ni vyepesi kama tutakuwa tumeshinda mechi zetu zote tatu.
Klabu bingwa.
Ndio maana yake ili tuweze kucheza robo finali.
Na unaambiwa uko na Dube ndo amerudi.
Dube amerudi na tuliwaeleza kabla kwamba tumemfungulia Dube na umeona Kongo kitu gani alichofanya, na jana ameweza kuonyesha kwamba ni mchezaji wa kwanza kufunga magoli matatu katika mchezo mmoja, na katika ule uwanja toka unafunguliwa kutumika kwenye ligi kuu hakuna mchezaji yeyote aliwahi kufunga goli tatu.
Dube anachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kuzidisha maombi.
Ni kuzidisha mazoezi na kuzidisha maombi ili watu wasiweze kwa sababu kuna technique na tactics.
Maana
Upande wa pili bana, unavyokuwa anatengeneza ule ubaya wao bwera. Baba lazima tutie maombi ya ukweli. Kwa sababu tunampeleka mtu kwenye mazoezi, anatoka akiwa vizuri, tukiingia uwanjani wana apply ubaya ubwela. Matokeo yake mtu mpira anagonga ugoko. Kwa hiyo sasa hivi tunapiga mazoezi, tunapiga dua, tunapiga sala, tunafunga sana. Matokeo yake goli tatu na kuendelea. Gusa lazima, naam.
Kwa sasa hivi ni mazoezi na sala, mazoezi na sala.
Sio
Ila mwanzo ilikuwa mazoezi na starehe, mazoezi na starehe.
mpaka tunakosa pumzi huko kwa mazoezi na bata. Watu wanapata hapa.
Maana mazoezi hayaendani na shisha.
Baba itakuwa balaa.
Itakupalia tu.
Alafu nini nikwambie? Ukisha kwenda kwenye mazoezi na shisha wanapata nafasi ya kupenyeza ubaya ubwela. Matokeo ndio manake matokeo yake mara goli moja na vimeng'aa mayai sana.
Sasa si huko unakuta totozi. Unakuta vitu vina mayai mayai.
Mambo ya Gamondi hayo. Sasa hivi hakuna starehe, starehe sasa hivi hakuna.
Kwa Gamondi ndo alikuwa anapenda starehe.
Bana, unajua tena hiyo mtu wa Amerika Kusini. Amerika Kusini wanapenda sana Copacabana pale.
Okay.
Wanajua kila kitu.
Wana enjoy sana.
Wana enjoy sana. Sasa alitaka apply na kwa Dar es Salaam.
Ufukwe mkubwa ule.
Hiyo ni shida.
Kitambaa cheupe sana.
Ni sana, ni shida. Ni shida.
Kwa sasa hivi wakitoka zao mazoezi wanaenda zao kanisani.
Kwenye maombi.
Wa msikitini wanaenda msikitini.
Ndio maana yake tukitoka KMC mtu anakula tatu.
Yanga hii ya upako sasa.
Yanga ya upako kweli kweli. Bwana, nashukuru sana umenipa jina. Hii ni Yanga ya upako. Gusa, achia, twende kwao.
Achia twende kwao.
Sio ndio ilikuwa hivyo hivyo.
Na jana ndio ilikuwa hivyo.
Matokeo tumeyaona.
Hivi hiyo ndio ilikuwa mbinu ya mauaji ya Adolf Hitler au ilikuwaje?
Hapana, hiyo ni mbinu kama ya idea tulivyomtoa Idi Amin Uganda.
Idi Amin Dada. Mlikuwa mnagusa mnaachia mnaenda kwao.
78 tunagusa, tunaachia, tunakwenda kwao.
Mnaachia. Yaani ukigusa hapo unagusa bomu afu linaachia lina.
Ndio maana yake tunamtoa mpaka Uganda na nchi yenyewe anaiachia. Ndio maana yake.
Hii baraka chumita.
Balaa.
Maliza na wana Young Africans hapo
Bana, wana Yanga naomba wazidishe maombi, wa support, yes, wa support timu yao, washangilie kwa nguvu na watembee kifua mbele kwa sababu sasa Yanga imerudi.
Maombi. Emfunga na sala sasa uiombee Yanga.
Aha. Baba Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia, naomba Yanga hawa wafanye kama walivyokuwa wanafanya katika kombe la shirikisho.
Amin. Amina. Amin.
Yanga hawa kwa sababu baba mwenye nyumba tunaongozwa na rais.
Amin.
Rais wa Tanzania anatusapoti.
Amin.
Watanzania wote tunaomba tuwe pamoja, tuombe sana, tushangilie sana, Yanga imerudi. Amin.
Na Yanga iokote maokoto ya goli la mama.
Goli la mama halina shida. Goli la mama tutaenda kuokota mpaka watasema basi. Tuomba Msigwa aandae aongeze begi kwa sababu tumerudi upya.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Sana sana.
Amina.
Amina.
Tunamaliza kwa dua sisi hivyo. Shukrani sana mzee Kachumita.
Asante sana, shukuru.
Haya.